Wabunge wa Jubilee kimechapisha barua kupitia mtandao wa Twitter kupendekeza kuondolewa kwa Naibu Rais William Ruto kama naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee kabla ya mkutano wao mkuu wa wajumbe. Vilevile kikao hicho kimesuta baadhi ya wabunge wao ambao kwa sasa wanaonekana kuegemea upande wa UDA na kusema kuwa kimeondoa katika chama hicho. Kulingana na kikao hicho ni kuwa Naibu Rais William Ruto pamoja na wandani wake wamekiuka kanuni na maadili ya chama na hawafai kabisa kuendelea kuhudumu kama wanachama. Lamech Aungo na mengi zaidi.
Kulingana na kikao cha wabunge wa Jubilee ni kwamba naibu rais William Ruto sio mwanachama wao tena, hii ikidhihirisha mikwaruzo ambayo imekuwepo ndani ya chama hicho kwa muda sasa. Kikao hicho kilichochapisha barua yao katika mtandao wa Facebook kinasema kwamba baadhi ya wanachama wao wameasi chama hicho katika hatua inayoonekana ni ya kukiuka maadili ya chama hicho. Kikao hicho kinasema kwamba naibu rais na wandani wake wamekuwa wakiimba wimbo tofauti na ule wa chama na kwa hivyo kupendekeza kuondolewa kwa William Ruto kutoka chama hicho. Katika barua hiyo, kikao hicho kinasema kwamba kitangoja mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa Jubilee ili kuidhinisha kuondolewa kwa waasi hao na hata kufanya mabadiliko katika uongozi na mfumo wake. Hatua hii ya wabunge inakuja siku moja baada ya naibu rais William Ruto kupuuzilia mbali hatua ya chama hicho kumsuta pamoja na wandani wake. Ruto alitaja hatua hiyo ya kumsuta kama bure kabisa na kwamba alikwisha ondoka katika chama hicho. Ruto aliyefoka vikali alisema kwamba uongozi wa chama cha Jubilee hauna mwelekeo. Hata hivyo, itavutia kuona ni kipi kitakachojiri katika azma ya Jubilee ya kumwondoa naibu rais William Ruto rasmi kutoka chama hicho na iwapo sheria itazingatiwa katika hatua hiyo na athari zake katika siasa za mwaka 2022. Lamech Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Hii leo chama cha Wiper Democratic Movement Kenya kinachoongozwa na